Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana we ambaye neema ya Bwana imekuleta siku ya leo ili ukutane na Mungu wako. Haleluya. Nao furaha mbele zenu na mbele za Mungu kumtambulisha mwalimu wangu George. Mwalimu George, tafadhali karibu. Mwalimu George, karibu mwalimu. Nisikie makofi kwa mwalimu wangu. Haleluya. Haleluya. Huyu anaitwa Mwalimu George, lakini pia ni mchungaji, yuko pale Tabata. Amenifundisha diploma ya theology. Makofi yako ni dhaifu. Ni mwalimu mzuri, anajua neno la Mungu, ana vipawa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na mimi bila shaka mwalimu nilikuwa mwanafunzi mzuri. Sikia wivu wao kule, wapige makofi. Karibu mwalimu. Karibu angalau useme hata haleluya. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tufungiane mikono hewani watu wote, alafu inua na mkono mwingine upepeshe hewani hivi, alafu yambatanishe pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Leo nimefurahi sana kufika hapa.
Amen.
Nimesikia msukumo ndani ya moyo wangu, nendo kasali Mikocheni.
Amen.
Na nimefurahi kumwona bishop wangu Rose. Hebu tupige makofi kwa ajili yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Niseme kitu kimoja, watu wa Mungu. Mungu amewekeza kitu ndani yake. Pengine unaweza usione katika ulimwengu fulani, lakini amewekeza kitu ndani yake. Na pengine unaweza usitambue kile ambacho Bwana ameweka ndani yake, lakini kwa neema ya Bwana kuna mahali unahitaji ufunguliwe macho uone. Kuna mahali unahitaji ufunguliwe macho kama Elisha na Gehazi. Alifunguliwa macho aone kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mtumishi. Amebeba kusudi la Mungu na amebeba Injili. Piga makofi kwa Bwana. Hapa ndani kuna rafiki zangu wengi, kuna ndugu zangu wengi sana wa kiroho na kimwili pia. Lakini pia tunaye mtumishi anaitwa Mande. Kama yupo atufungie mkono. Mande.
Hallelujah. Yupo Mande nyuma kabisa kule.
Yuko nyuma kabisa. Yule ni shemeji yangu kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimeoa mdogo wake.
Amen.
Hebu tupige makofi kwa Bwana.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante.
Ninalo neno katika kitabu cha Luka sura ya 16 mpaka 30.
Ndio.
Utaenda kusoma baadaye nyumbani.
Amen.
Ni ujumbe ambao Bwana amenipa wakati nakuja hapa.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Asante. Asante sana. Jamani kanisa, mngependa hata siku moja aje kwa semina ya siku tatu jamani? Hebu wanaompokea wapige makofi ya juu.
Yes. Amen.